Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika michezo, na kubwa zaidi tu leo tunafanya tathmini fupi ya ligi kuu Tanzania bara VPL Vodacom. Tunaona raundi ya kwanza imekamilika na sasa tunakwenda raundi ya pili, na studio kwetu tupata nafasi ya kutembelewa na mgeni wetu ambaye atakwenda kuchambua ligi kuu. Anaitwa John Haramba. Yeye atakwenda kutoa tathmini fupi anaonaje ligi kuu ambayo inakwenda sasa weekend hii kwenda kugeuka raundi ya pili. Anatoa tathmini raundi ya kwanza kabisa mechi mbalimbali mpaka sasa, na tunaona raundi ya kwanza ikikamilika, Simba akiwa kileleni na pointi 35, pia akiwa na magoli kabisa ya kutosha 35. Na tunaona kwenye klabu hiyo ya Simba mfungaji Emmanuel Okwi akiwa na magoli 12. Simba wanafanya vizuri zaidi tofauti na ligi kuu ya msimu uliopita ambao Yanga aliweza kuwa mabingwa, na tunaona Yanga ambao ni mabingwa watetezi wakiwa wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 28. Naam.
Naam.
Tunaona ligi sasa inakwenda raundi ya pili weekend hii hapa.
Yeah.
Tathmini yako ikoje kwenye kuelekea raundi hii? Lakini tunaweza tukaanza na raundi ya kwanza, ulionaje mzunguko mpaka sasa na Simba tunaona wanafanya vizuri zaidi?
Yeah. Kwanza kwangu mimi naamini Azam ilikuwa timu bora, lakini Simba ilikuwa bora zaidi. Kwa nini kwanza nimeanza kwa kuhitaji Azam? Unajua Azam hapa katikati walipoteza wachezaji wengi, wengi waliondoka, wakiangalia mtu kama nahodha John Bocco, tunaangalia Shomari Kapombe, Aishi Manula waliondoka. Na ni wachezaji ambao walikuwa muhimu, sio tu kwamba ni wachezaji kikosi cha kwanza, lakini muhimu. Wana uwezo, wazoefu, wanaijua ligi. Kwa hiyo Azam wakapoteza wachezaji wengi, wakina Erasto Nyoni nafikiri waliondoka. Kwa hiyo watu wengi walitegemea kwamba Azam, kwa sababu pia wakati wameondoa wachezaji waliingiza wachezaji wengi vijana na wengine ambao hawakuwa na umaarufu mkubwa. Kwa hiyo watu wengi wakaamini kwamba Azam itatetereka ama Azam itapepesuka na itajikuta kwamba timu ambayo labda iko katika daraja la katikati ama katika zile timu ambazo zinawania kutoshuka daraja. Lakini matokeo yake leo tunaitazama Azam inashika nafasi ya pili na wanafanya vizuri. Angalau sawa wamepoteza mchezo mmoja nafikiri, lakini bado unaona Azam wana ile chemistry, wanajaribu kutengeneza, kocha anajaribu, kocha amepambana, anatengeneza ule ushirikiano, ule muelewano wa mchezaji na mchezaji kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Wamewapa challenge Yanga, wamewapa challenge Simba, japokuwa walipoteza mchezo dhidi ya Yanga, lakini Simba walikuwa na kikosi bora kwa sababu walitumia gharama kubwa. Aina ya wachezaji ambao Simba waliwasajili na wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa, wazoefu, wanajua ligi. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa kwa Simba tu ni kocha na benchi la ufundi kwa ujumla kuweza kutengeneza ile combination ya kuifanya Simba iweze kucheza kitimu.
Tumeona mara nyingi sana Yanga hata misimu miwili iliyopita mitatu alikuwa raundi ya kwanza anakuwa anafanya vibaya, afanye vizuri zaidi, anakuwa chini huku, na raundi ya pili ikibadilika Yanga anakuja na anafanya vizuri na anatoa ubingwa.
Yeah. Yeah.
Kwa msimu huu sasa tunaona historia inaweza ikajirudia, Yanga kafanya vile vile ama ikawa tofauti.
Ni kweli Yanga wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa na ndio maana unaona hata wameweza kuchukua taji mfululizo. Lakini mwanzoni mwa msimu huu Yanga hakufanya usajili mzuri sana. Yaani kidogo alikuwa na matatizo katika masuala ya management, masuala ya uongozi. Tunajua mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wao Yusuf Manji alipata matatizo mpaka akaamua kujitoa katika uongozi. Uongozi kuonekana kushindwa kuweza kuidhibiti timu, kuiendesha timu kama ambavyo watu wengi walizoea. Kwa hiyo ile ikaitikisa sio kwenye uongozi tu, katikisa hadi kwenye uwanjani, kwa sababu wachezaji morali ikashuka, aina ya wachezaji waliosajiliwa, kuna baadhi unaona kabisa wamechoka, wanashindwa kwenda ile na kasi, tunaona kuna majeruhi wengi. Kwa hiyo Yanga nafikiri wamepata wakati mgumu sana. Yanga kuweza kuwafikia Simba ama kuwapita Azam, nafikiri itakuwa ni uzembe wa Azam ama Simba wao wenyewe.
Okay, na pia tumeona kuna baadhi ya timu zimepanda kutoka ligi daraja la kwanza na kuja ligi kuu.
Yeah.
Tunamuona kama Lipuli FC, Singida United hao wamekuja wakaongeza nguvu. Unaonaje, je, ushindani ambao wameuleta ni umetosha kabisa kuleta ushindani kwenye ligi kuu ama nao pia wanaemea?
Timu ambazo zimepanda ukiweza kuizungumzia kwa mfano timu kama Lipuli. Lipuli wana wachezaji wengi wazoefu. Tumeona Asante Kwasi ametoka kule, alionyesha uwezo mzuri. Hata kocha wao Seleman Matola ni kocha mzuri, ana uwezo, anaifahamu vizuri ligi ya Tanzania bara. Unaona? Kwangu mimi naamini kwamba Lipuli wanaweza kutoa challenge nzuri, lakini kinachowaathiri Lipuli nafikiri itakuwa ni swala la uongozi. Kwa viongozi, uongozi, management kwa ujumla inaathiri sana timu kama Lipuli.
Okay.
Kwa wachezaji wanao, aina ya kocha mzuri katika ligi mzoefu wanayo, lakini masuala ya uongozi nafikiri inaweza ikawaathiri. Na sio kwa Lipuli tu, bali timu nyingi ambazo Zimepanda daraja. Ukiangalia Njombe Mji hawako vizuri sana. Tukiangalia Mwadui na wenyewe naona wanayumba yumba, wanasuasua, bado wako vizuri.
Wanasuasua hii.
Nafikiri katika masuala ya management, masuala ya uongozi yanaathiri mpaka uwanjani.
Vipi na Emmanuel Okwi ambaye alipachikwa jina la Mwenga raundi ya kwanza? Naona alipigwa sana kelele na mitaa Jangwani wakampachika jina la Mwenga. Kwa upande wako amefanya vizuri katika upachikaji wa magoli, maana tunaona yuko kileleni na magoli 12 pale.
Ya, Okwi unajua amefanya vizuri kwa sababu Okwi ni mzoefu wa ligi ya Tanzania. Anaijua ligi ya Tanzania, anawajua wachezaji wa Tanzania, anajua aina ya mchezo wa wachezaji wengi wa Tanzania. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwake kuweza kufanya vizuri. Kitu kingine ambacho kimemsaidia Okwi, unaona amefunga mabao mengi akiwa Dar es Salaam. Ndio maana anasema Okwi anafunga mabao akiwa Dar es Salaam peke yake, wanafunga akiwa mikoani. Mikoani tunajua viwanja vingi havina ubora ule unaotakiwa, havina ile nyasi nzuri ambazo zinamfanya mchezaji anakuwa comfortable. Tofauti na ambavyo viwanja vya Dar es Salaam vilivyo Chamazi, Uhuru pamoja na uwanja wa Taifa. Kwa naamini Okwi ni mchezaji mzuri. Kwangu mimi haijanishangaza kuona Okwi akifanya vizuri na akifunga mabao mengi zaidi.
Okay, sasa raundi ya kwanza imekamilika. Simba iko kileleni na pointi 35 na magoli 35. Yote kwa yote, ni timu gani ambayo imekufurahisha na ipi ambayo kidogo ilikuwa labda ingeleta ushindani lakini haijakufurahisha zaidi?
Kwangu mimi kama nilivyosema, naamini Azam ilikuwa bora, lakini Simba alikuwa bora zaidi kutokana na aina ya usajili. Yanga bado siwapi nafasi sana, kwa sababu pamoja na kwamba tumeshazoea Yanga wanabadilika hasa katika raundi ya pili, sioni ile kama kuna yale matumaini ya Yanga kurejea ilivyokuwa ikifanya misimu iliyopita.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.